Wanafunzi Shamimu Mohamed na Rukia Abdallah walioshika nafasi ya juu kitaifa kwenye matokeo ya mitihani wa upimaji wa kidato cha pili kuingia kidato cha tatu wametoboa siri ya wao kufanya vyema. Shamimu amekuwa msichana wa kwanza kuongoza katika 10 bora kitaifa baada ya kufaulu katika mitihani hiyo, akifuatiwa na Rukia aliyeshika nafasi ya pili, wote kutoka shule ya sekondari ya wasichana ya Fedha. Wamesema kusoma kwa bidii, kuheshimu walimu, kumwomba Mungu, ushirikiano ni miongoni mwa vitu vilivyosaidia wao kufaulu mitihani hiyo ya upimaji iliyofanyika Novemba 13 hadi 24.
Matokeo yalivyotoka, kwanza kabisa sikuamini, lakini baada ya kusikia hivyo nilifurahi sana. Na matokeo haya hayakuja hivi hivi, tulijituma sana na support kwa walimu zilisaidia sana, pia kumwomba Mungu sana. Manake unaweza ukawa unasoma lakini bila kumwomba Mungu hamna kitu kinachofanyika. Pia wazazi wangu naomba niwashukuru kwa kuniamini na kuamini kwa ipo siku nitaweza kufanya kitu kama hivyo. Pia walimu, yani naomba nikazie hii, walimu nawashukuru sana kwa kutupa support kubwa waliotupa ili mpaka tumefikia hapa. Na naahidi kufanya vizuri sana katika matokeo yanayofuata. Siri ya mafanikio haya ni kusoma kwa bidii, kuuliza maswali mengi kwa walimu na kufanya kazi zote mnazopewa. Kwa walimu tunauliza maswali mengi ambayo hatujaelewa na yale hata tulioelewa ili tuelewe vizuri.
Nimeyapokea kwa faraja na kwa furaha. Siri ya mafanikio yangu ni nilikuwa nasoma kwa bidii sana, mahali ambapo sikuelewa nauliza kwa walimu na kwa marafiki zangu wengine ambao wameelewa na kujituma mwenyewe pia. Nashukuru walimu wangu kwa kutupa support nyingi ambayo imenisaidia mpaka kupata nafasi hii ambayo sikuitegemea, lakini kwa uwezo wa Mungu nimefika hapa.
Walitoa kauli hiyo ikiwa ni muda mfupi baada ya Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA kutangaza matokeo kwa mitihani ya upimaji wa darasa la 4 na ule wa kidato cha pili, ambayo yote ilionyesha idadi ya ufaulu kwa wanafunzi kupanda.